Ulifuata nini kwenye kaburi la mdogo wetu Carlos? Na udongo uliuchukua wa nini?
Bado sijafa, bado binadamu wabaya, binadamu tunapita, bado sijafa.
Basi sawa, nitawaambia.
Sikitu mjukuu wangu.
Abe bibi.
Carlos kuna nataka nimshamleta hapa.
Carlos yuko wapi? Mbona simuoni?
Huwezi kumuona kwa macho mpaka nikupe maelekezo.
Sawa bibi.
Nisikilize na maelekezo yangu. Utatoka hapa mpaka makaburini, utachota mchanga alipazi kwa Carlos. Ulete, utie katika chupa, utie maji mangine unawe, alafu ulete hapo umwagie Carlos. Utamwona.
Sawa bibi, nitafanya hivyo.
Hizi chupa mbili, moja akinywa atazinduka akapata fahamu zake zikarudi. Nyingine ya tatu akinywa anakufa kabisa. Huu mlango sifunguliwe na hizo dawa asipewe. Na kingine, nenda makaburini ukachukua huo mchanga ufanye kama nilivyokuelekeza, umuone. Haya, fanya huko haraka mjukuu wangu.
Kandindi, kandindi, kandokote, kandindi, kandokote, kandindi, kandokote, kandindi, kandokote, ndi, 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 kandindi, kandokote, kandindi, kandokote, kandindi, kandokote, kandindi, kandokote, kandindi, kandokote.
Wewe mdogo wangu nini? Jamani. Kwani una shida gani?
Hamna shida yote daka Nindi.
Unajua muda mrefu nakuona pale unaweweseka tu unaweweseka. Kwani una shida gani?
Hamna shida. Hamna.
Shangazi, shangazi.
Vipi?
Safi.
Niambie mwanangu.
Safi. Shikamoo shangazi.
Marahaba, ujambo?
Sijambo shangazi, ulisafiri? Maana sijakuona hata msibani.
Ni kweli mwanangu.
Ila shangazi, mbona mtaki kufuatilia kuhusu kifo cha Carlos? Hata ukweli upo wazi.
Unajua nini wewe kuhusu kifo cha Carlos?
Shangazi, mimi ninachojua Carlos kauawa.
Kauawa?
Ndiyo shangazi.
Unaweza ukaniambia nani kamuua?
Shangazi, ni mjukuu wa Bindozo.
Mjukuu wa Bindozo?
Ndiyo shangazi.
Mjukuu wa Bindozo ni yupi? Maana Bindozo ana wajukuu wawili.
Numbi.
Numbi?
Ndiyo shangazi.
Wabaya, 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 binadamu wabaya, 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 binadamu wabaya.
Sawa.
Tebo,
Kwani we nani? Na una shida gani kwangu? Maana umetokea tu ghafla. Mimi nimepita hapa sijakuona. Wewe una shida gani?
huwezi kuniona kwa sababu hauna macho ya kuona. Utaniona ambapo nitakapoamua mimi unione ndio utaweza kuniona. Alafu mimi sina shida na wewe, ila nahitaji kukusaidia.
Mimi sina shida.
Una shida Matebo, na unahitaji kupata msaada, ila huko unakokwenda huwezi kupata msaada zaidi yangu mimi ndio naweza kukupa huo msaada. Ukihitaji unaweza kunifuata. Naitwa Bikilege.
Bikilege?
Ndiyo.
Bibi, niite Bikilege.
Sawa bibi, mimi naitwa
Unaitwa Matebo.
Bibi, umenijuaje?
Uwe na safari njema.
Sawa.
Wifi, vipi hali yako? Hatujaonana muda mrefu.
Salama tu wifi yangu. Sijui wewe unaendeleaje?
Salama tu. Nimeitikia wito.
Wifi yangu, kuna mpya kuhusiana na kifo cha Carlos,
Mpya gani tena wifi?
kuhusu Bindoza na mjukuu wake Sikitu wanahusika na kifo cha Carlos.
Bindoza na Sikitu?
Mheshimiwa, mheshimiwa.
Oho, kijana.
Karibu sana bwana.
Asante kiongozi.
Upo?
Ah, nipo mheshimiwa.
Wewe na safari.
Asante kiongozi. Kiongozi, mimi na shida kuhusiana na kifo cha mdogo wangu Carlos.
Vipi? Kuna mhusika afikishwe kwenye mikono ya sheria?
Ndiyo kiongozi.
Nani huyo akamatwe haraka?
Ni Bindoza.
Bindoza? We!
Na kuonya. Usifuatilie mimi kunifuatilia na familia yangu.
Sawa bibi.
Nitakuua.
Sawa bibi, sirudi tena.
Ndiyo, huyo anahusika kumuua kichawi mdogo wangu Carlos.
We, unajielewa kweli? Hivi uchawi na serikali wapi na wapi? Hapa nataka kesi za mashamba, migogoro ya ndoa na sio uchawi. Ugali mtamu, kwenda huko.
Yaani wifi yangu inaniuma sana.
Ndio. Naona uko na wifi yako.
Vipi kaka?
Vipi shemeji?
Ah, salama. Kwema.
Wema.
Naendeleaje?
Nashukuru Mungu. Kaja kutembelea leo. Vipi huko ulikwenda?
Dada, mimi naona mambo yanazidi kuwa magumu kiserikali.
Sasa mimi naona basi twende kwa mtaalamu.
Wewe unamjua yule mtaalamu?
Hapana. Simjui.
Wifi, mimi nitawasaidia. Yupo mtaalamu ambaye namfahamu.
Sawa.
Nashukuru wifi yangu. Basi tutaomba kesho tupeleke.
Hapana, kesho sitaweza kwenda kwa sababu naenda shamba na mama, lakini nitawaelekeza nyie, mtaenda.
Sawa.
Oh, shogangu Betina. Karibu tulime.
Sijafuata kulima, nimewafuata hao mashetani watoa roho.
Betina rafiki yangu, hebu punguza hasira basi.
Nipunguze hasira sio? Nikipunguza hasira watarudisha roho ya Carlos.
Yule mpenzi wangu.
Ndiyo.
Muda wote nilipokuwa nikiwa mjini nilikuwa nakosa raha sana kwa sababu nilikuwa nakufikiria sana wewe.
Kweli.
Na mwenyewe unajua kabisa kwamba nakupenda sana kipenzi.
Kweli.
Yeah.
Sasa mbona ulikuwa kimya sana?
Yulia, ukimya wangu haumaanishi kwamba nimekusahau. Yaani hata niwe mbali kiasi gani, uwepo wako bado upo moyoni mwangu.
Kweli.
Natamani siku moja mapenzi yetu sisi mimi na wewe yaje yastawi kama ilivyokuwa hii miti na milima.
Kweli yanapendeza sana.
Yeah. Inapendeza.
Yanapendeza zaidi.
Inapendeza sana. Pia mapenzi yetu yawe ya thamani kama ilivyokuwa maji haya. Umeona baby? Haya maji ni muhimu.
Naona
Usipoyanywa utayaoga. Usipoyaoga utayanawa na au si ndio utayapikia.
mpenzi una maneno matamu sana.
Kweli? Na maneno haya hawezi kuyapata mtu mwingine yeyote zaidi yako.
Kweli.
Kwa sababu nakupenda sana.
Nakupenda pia na kuamini zaidi.
Kweli? Kama unanipenda naomba uniamini. Natamani siku moja uje kuwa mama na mimi niwe baba.
Kweli.
Tuwe na familia bora. Ila natamani mtoto wetu wa kwanza arithi sura yako ilivyokuwa nzuri na mwanana. Kila nitapokuwa namtazama na uona uwepo wako katika moyo wangu baby.
Mtoto wa kiume wa kwanza.
No, mimi nataka wa kike.
Sawa, tumuombe Mungu.
Kweli. Nakupenda sana wewe wangu.
Nakupenda pia.
Wewe ni mwanamke wa thamani kwangu sana.
Kweli. Asante.
Sitamani kukuacha hata siku moja.
Nakupenda, nakupenda, nakupenda sana.
Really? Wow. Mimi nimeuona mwanzo wangu mimi na wewe, lakini kitu nisichotamani unajua nini?
Betina, hebu njoo tuongee.
Niache Numbi. Muuaji mkubwa wewe, unajifanya unalima, unalima nini?
Betina, mbona unapiga kelele?
Sio kelele. Nyie si mnajua kuua na mumle nyama huyo Carlos.
Hebu punguza sauti mjukuu wangu, utajaza watu.
Sio kujaza watu, na nitawadhalilisha wachawi wakubwa nyinyi. Kama wanawaogopa ni hao hao, sio mimi. Wachawi nyinyi.
Sitamani kuona mwisho wangu mimi na wewe.
Hata mimi.
Kweli?
Matebo. Matebo. Ha! Matebo mmanyire goya hiyo mwanga. Matebo achana nayo hao wachawi. Matebo. Ha! Matebo. Humjui vizuri huyo. Hao washirikina wachawi kwao Matebo. Achana nao.
Hao wanga Matebo. Si umeona lambo letu hili la kijiji? Sasa hivi maji hayajai, mvua zinyeshi za kutosha. Uchawi umekithiri kutoka kwenye
Binadamu wabaya, binadamu tunapita, bado sijafa bado